Mjaka, sugar mama Mluhya, sugar mama Mkikuyu, sugar mama Mkamba na sugar mama Mkalenjin jo. We mwenyewe jo jichagulie ni mgani unataka. Sugar mama Mluhya, mtu wangu, hata wahi kupatia mali yake ama ati nini, ati mrengo uendesha hakuna. Yetu atahakikisha tu umeshiba. Unasikia mtoto wangu leo umekula. Alafu jioni nataka unispread. Alafu hakikishe umekula musala. Sugar mama Mkamba, mtu wangu, lazima kwamba kwanza kupeleke kwa mama Kaleche. Lazima kwanza kupeleke kwa mganga njoo kama utastick naye jo. Unasikia iwe leo unavaa ile underwear ya blue. Unashangaa rada. Unaona? Alafu huyo mtu wangu ukikosa kumdhombodha wewe. Lazima dhombo, unasikia hai? Mbona njana huku ni dhombodha? Eh? Sugar mama Mkisii itakuwa ni kama mnagombana hata mkiongea tu shughuli za kawaida. We Kenneth, niko Keroka, nikuletee miwa. Ama unaona aje? Eh? Kenneth, nataka nikuja wewe unikure. Hey. Sugar mama Mjaka naye ako na ukora mingi manzi, anakusuka. Ai my boy, eh. You see that car? That car is yours. You see that building? That building is yours. Sasa hizo amekushika msolombo mtu wangu, eh, anaifinya finya. Je, huko tuleza. Unaona anakuambia, you see that bed? I want you to take me to that bed. Eh? Hey, I want you to do it. I want unajua kwanza kuna base. I want you to do it. Mm? Don't have mercy on me. Don't, my son, don't. Nakwambia sugar mama Mkikuyu na yako na vitisho mtu wangu wewe. We, ukijaribu kunisheshea mimi, mimi ndakuua. Mimi ukijaribu kunisheshea mimi na mali yangu. Mali yangu mimi nakumaliza. Hebu kwanza kuja hapa nini? Toa suruali pia mimi nitoe suruali. Kuja hapa. Koga, koga. Na usijaribu tena kunisheshea. Hey. Sugar mama Mkalenjin, juko hivyo mabazu wao wanakuanga wamekaa ngumu, hakunanga kudaradarati makwela. So anakuja hivi, manzi unamdara majeki, unasikia anaangalia anashangaa. Wacha. Anakuambia wacha. Ah, wacha. Eh? Alafu unajua ni ile saa kumdomboza anafunga hadi macho jo. Anafunga macho hivi mtu wangu unasikia wacha, wacha. Hey, round 2 anakuja kaa shajidara jo. Yeye ako tu ready unasikia weka. Usikii machaji na manyonyo, ingine mwecheche. Sasa ile story ya pale Kilimani, ule boy mwenye amechapa chini kutoka 14th floor, nimepata hiyo risto vizuri sana. So huyo boy anaitwa Romo. Na huyu Kwela anaitwa Lilian. Huyu Lilian ako na dual citizenship ya Kenya na Costa Rica. Na sasa kuna huyu jamaa anaitwa Patrick. Unacheki? Sasa unajua Patrick na Lilian walipata huyu jamaa kwa Tinder. So ilikuwa ni three-star mingine safi mbaya sana mtu wangu. Ilikuwa ni ile wewe. Sasa ngori ilikuwa kwanza wakakuja mangwai, matap tap, ma white, psychedelics zote zote zikawa arrest. Sasa wakaanza nini? Wakaanza threesome. Sasa unajua kenye ilifanya huyu Patrick ajae ngori ni uboy manzee, uboy Romo alikuwa anasukuma huyu Lilian vibaya sana jo. 100 meters mtu wangu jo. Hadi huyu Lilian nasikia ati alizima jo. Unaona? So Lilian yeye ni kama pia venye kwa zima arrest yeye venye ameambia nini Manjege. Yeye alizima. Venye aliamuka akapata boys ako wapi? Ashakanga huko chini. Alafu piga hesabu hiyo gari ilikuwa ya kuna mama fulani amebuy hiyo gari kwa loan. Amebambika fiti, amenunua kamrenga, amekuja ameipaka hapo mtu mmoja kwanza ameitakasa akaingia kijani. Anaamka asubuhi anapata jamaa cocaine ndezi juu ya gari. Mama anashangaa kwani rana, kwani hii gari ni ya nini, ni ya jehanamu ama ni nini jo? Lakini wachana hiyo ngori. Sasa nani huyo Lilian na Patrick saizi wako wapi? Wako nditni jo. Unaona? Na Lilian yeye anadai yeye alizima, so ajui kama ni huyu Patrick alisukuma huyu boy boy ama boy boy venye zilikuwa zimearrest zikamuonyesha ni aje anaweza fly jo. Wewe jua tu ni mbaya mtu wangu, sitaki jua. Machaji na manyonyo is. We nyingine mwecheche. Kuna ukweli anaitwa Christine Nyambura Muturi. Amefanywa lami ile kitu mtu wangu jo, ama waingiza unasema nini? Huyu kweli akiwa Kenya amewahi fungua ati shule fulani ati ya caregiving. Akaambiwa aseni aje ako na sources na ama ako na links za kupiga wera wapi hapa USA. Watu wakalipa sijui aingie shule ya nini ya caregiving wapi, kweli akaingia choche. Sijui alipata wapi hizi ma credentials za nursing school hapa Kenya, akakuja nazo Mayolo jo.
Unaona, sasa kufika Mayolo, unajua inafai pia ukuwe na license fulani. Yeye ni nani akakacheza, akaiba credentials zako la fulani wa Colorado. Huko ila bado ni Mkenya, akaiba credentials, unaona. Akaenda akaapply kazi wapi? Arizona. Na pale kwa CV alisema amepiga kazi sijui Miami, sijui amepiga wapi. Si akaanza kazi kwa hospice. Hospice ni ile base yenye manze wewe unatulia tu kudedi jo, unaona? Ni kama dokia ashachoka na wewe, amesema ni aje wewe wenyewe unazidi mtu wangu. So aka huku hela akaamua kupiga wera hapo hivyo kwa hiyo hospice. Pale Arizona wakaanza kitu inaitwa background check jo. Wakapata kumbe ukwela yes yeye. Hizo credentials si zake, hiyo license anatumia hiyo ya nursing kumbe si yake. Ni ya kwela mwingine manze. Saizi yako stage mjamaa. Unaona fraud. Ni kama atakandit ni miaka mingi. Hebu enda fuatilia hiyo story, usitake jua. Usikia hao ma celebrity Michael Blackson na DC Young Fly wako Ghana, wakaamua watumie Google Maps, ikawapeleka mshomoroni mtu wangu jo. Buda inakuanga mbaya, unakuja kutumia Google Maps nini? Ai wewe, usitake jua. Machaji na manyonyo. Enda pale kwa Google alafu search cruisebear.com. Sasa kuna hizi cruise ship inaitwa Norwegian cruise ship. Huko hivyo watu wanga wana cruise wakiwa ndege. Keno hii mtu wangu, unaona? Na unapata watu wenye wana cruise hapo ndani zaidi ya 5000 people wako hapo ndani, kila mtu wako keno hii. So wanataka pia wasi wa kupiga shughuli, watu pia kupiga wera. Na lazima pia wewe ukue keno hii. Kama unaosha choo, we ni cleaner, unaosha choo kama tanki ya ndesho inacheka. Unaona? Kama we ni mtu electrician, unaosha electrician kama msolomo manze inaning'inia. Kama we ni una sub drinks pale hivyo, we ni kuela, majegi zinapiga kona. Unaona? Lazima mtu wangu. Alafu unajua nimesikia kumbe kuna Wakenya huko hivyo wamewakilisha mbaya. Kuna watu wapiga hizi shughuli kumbe ni chini ya maji na waambiangi watu. Nasikia Wakenya wanawakilisha huko. Kwanza manyonyo hii. Alafu unajua wale huko hivyo bado kuna kuanga na zile lifestyle, kama unaelewa lifestyle ni nini jo. So enda pale upiga application yako mtu wangu jo. Usitake jua. Machaji na manyonyo nimejaa ngori. Umecheki hiyo report Nairobi ina lead kwa HIV AIDS infection. Na kuna jamaa fulani hapa kwenye ni celebrity mtu wangu. A few months ago alichapa mademu watatu gonoria nyingine wazimu. Akapeleka hawa makwela wapi OC watibiwe, njoo mademu wacheze chini, bado akawashika nini? Akawashika do. Bado amepatikana na AIDS. Unajua nimejuaje? Huyo doki mwenye alimpima amenishow. Na amesema juu medical reports ni siri, amesema nisimutaje. Lakini juu doki alikuwa amejaa ngori, juu msee anasambaza tu. Amesema lazima tutamcall out. Wewe unajua wewe jamaa unaishi South C. Wewe unajijua unaishi South C na kuna ile medical center pale wote hao wenye ulienda. Hapo hivyo afya center. Unajijua tu fiti. Do hivi. Nikikucheki mazee unarombo sana manyonyo isapi hivi nini nini. Najua bado unaambukizana. Mie yenyewe dai. Mimi kwani utanipata wapi? Unaona? Wacha kuambukiza na watu huku nje. Unajijua mjamaa. Wewe nini? Mi niko idhaa yako. Weka hiyo msolombe yako ndani ya nini, ama ukiamua usitake jua. Sikiza, kwanza leo naangalia kamera kwa sababu hii ni very important kwa watu wanaishi Amerika bila makaratasi. After kenye kimefanyika Washington DC, wale two soldiers kuuliwa, kenye kimefanyika Minneapolis, Minnesota, hiyo state, pesa zinalagaiwa kutoka hapo, sijui zinaenda Somalia, sijui zinaenda Afghanistan. The Fed, kuna department inaitwa FinCEN. Hii ni department yenye all hata mabanks wanga wanaogopa sana, kwa sababu hawa watu wanga wana barge into your door without any court order, wanaweza freeze assets, wanaweza fanya anything. So saizi any platform yenye unatumia kutuma pesa abroad, Sendwave, sijui zozote, lazima saizi zitakuwa zina report kama wewe unafanya kazi, watakuwa wanaangalia social security ID card yako, wana make sure hiyo pesa yenye unatuma ni process of lawful employment, kwa sababu any process of unlawful employment watakuwa wana block, kwa sababu wakiweza ku allow any process of unlawful employment watakuwa wanachajiwa ama wanafainiwa $250,000 per transaction. Unafikiria hizo platform wataitikia hiyo shughuli? Hawataitikia. Na pia ukituma do kama unafanya kazi unlawfully, it's their responsibility ku report you who is doing that. Unacheki? So Saizi wana tighten hizi ropes mtu wangu, like ni kunoma. For the next few months mali tunaelekea itakuwa ni ngori jo. Unacheki, enda research kuhusu FinCEN kitu kaa hiyo, ujue powers zenye wako nayo, jua wako na massive powers mtu wangu. So buda ni ngori saa hizi jo. So sitaki kusema mambo mingi. Mi nakwambia machaji na manyonyo, fanya chochote usikue maskini mtu wangu. Hebu cheki.
Haya, ne Omwami, sitaki ulale hapa njaa kwangu. Funda vitu yako na bibi yako, asanteni sana.
We.
Murudi huko Kitale, muende muishi mahali hamwezi kukonda. Hii chakula yote mnakonda Omwami, funda bibi yako na watoto wako, asante sana. Goodbye. Dada, Bonge, erokamano. Aol. Watu wa na ukimia pesa, ma shopping. Apenji ni ya wadak kanye ka. Wadak gi jomage, mbona mnakuwa namna hii? Hata nikahaya gari ikawaleta mpaka hapa. Hujakuja kunisaidia kazi, umekuja kufanya kazi yako usaidie wewe na familia yako. Mnakonda, mnataka kuishi kwa nyumba yangu. Na mnakunywa maziwa ya ng'ombe yangu hapa, mnakula mboga yangu, mnakula nini rabolo yangu huko chini. Isaya kare mage jo mage.
Buda usikuwe maskini, usikuwe maskini. Wewe usitake jua.
Nimeenda
Umesikia hiyo ngori machaji na manyonyo, hiyo ndege ya kutoka Nairobi hadi Kisumu twice a week imehakiwa mtu wangu kwa entertainment unit, alafu mahackers wameweka nini ngwati kwa hizo screens for 1 hour. Pilot amejaribu kuzima hiyo screens wapi? Kulikuwa na engineer wamejaribu yake yote pale hivyo kuzima wapi? Hostess wanakimbia kimbia tu hivi kimbia wakishangaa rada jo. Ma passengers wamejaa ngori, unasikia turn that thing off. Haizimiki, lakini sasa kuna watu wamechangamka na hiyo nguo, unasikia tu mtu anaamka tu anachikichiki rada anaenda kwa choo, anarudi kama amepumua heavy, unasikia hadi unasikia kikimama kinono kimeamka kimepungua nini, kinatulia huko, anagongewa mlango, we toka nje, toka nje. Kuna watu wamesikia fiti. Sasa ngori ni watu wenye wako kwa hiyo ndege, unasikia dad, why are they showing naked people doing bad things? Unapata mzazi jo anafunika mtoi hadi macho, lakini wapi? So iko hivi, au mapassenger wamesema wanaenda kusue hiyo ndege jo, wanataka walipwe. So ndege imeamua ni aje, tulieni, tutawa compensate. Leo wanasema hakuna, lazima hapa tupate mamilioni jo. Unaona, mnaoneshaje nini ngwati kwa public transport system? We goja next week utasikia hii kesi kotini, usitake jua. Usikii kuna machaji wengine ni makwenye kwenye, ni kama lilaaniwa man. Unapiga dem ruabe, mnaingia WhatsApp call, dem sijui ni video call, anakunyongesha mtu wangu, unajidara wewe mwanaume mtu wangu, unashika msolombo, unaikunja alafu unaachilia uzito, unasikia fiti. Ukishatoka hapo unaenda Aviator, bado kwa hivyo unakanyagwa. Kidogo kidogo umeingia sijui ile ya kubetia ball, tena huko umekanyagwa. Unaona? Alafu unakuja hapo, oh mwanzi sijui ni kungori, ni kungori aje, ni umejaa na ujinga, ukutupa pesa ovyo ovyo. Unaona? Alafu unaanza kupigwa na depression. Mimi namusha na wanaume wengine bana. Tena unapata huyu mwanaume unacheki hizi ma lives za makwela am ma lives ama kwela ku tap tap sijui tap tap tu sijui coins. Bado yeye anatuma coins huko akifikiria tu hiyo kwela atamcheki. Anafikiria huko kwela ati atamwangusha kinyoro wapi? Wewe kwanza jua utakuwa tu unatumanga tu hizo coins na huko kwela akishatoka live ako na mjamaa hapo anamkanyaga. Unacheki? Watu wache mimi ushanga mabare yenye unafanya mpatiwe mabare jo, muamuke jo. Usitake jua. Machaji na manyonyo, cheki. Hawa washapigwa dibre na daso, washaanza kuimba MP ni huyo. Alafu ndio unakuniambia ati Kenya itajabadilika. Ai wapi, tutabaki tu hapo hapo. Nikwambia mashinani ndio kuna watu wengi. Na mashinani ndio inaamua nani anachukua hii kiti. Sasa kama mashinani watu wakishalishwa tu hivi ni kuimba MP, wewe unafikiri unaweza pingana na hiyo siasa juu hivi? Sasa hizi wacha hata kufikiria siasa jo. Wewe fikiria shughuli yako. Wewe fikiria venye utanini utapata pake. Siasa wachia wenyewe sasa jo. Wanasiasa wanajua lisha watu washibe. Cheki, ulicheki akina Rigathi Gachagua, uliona akina Kindiki, wanaenda wanakula hadi chapati kwa hizo mavibanda. Sasa hizi utaona tena, utawaona 2027. Cheza na siasa wewe. Machaji, kuna aina 10 ya makwela desperate bana. Ukiwacheki tu hivi, lala na choche mtu wangu jo. Hawawezi kuwa mamao. Hapana, hao ni wale wa hapa na pale. Number 1, ukiingia book unapata mkwela wamekaa wengi kwa line man. Alafu unaangalia umevaa umepiga wig za pink, alafu uso imepigwa makeup pengine ya yellow, unashangaa ai, Ule anakaji jehanamu manze. Alafu makucha zingine jo wazimu wazimu mtu wangu akikushika hivi hivi anapita na hii Adam's Apple jo. Hao wote wamekuja kudandia mtu, wamekuja kudandia, hawana form. Ule ni ule ukimwita tu kidogo tu hivi kwa meza yako anakuja kama flash. Shwa! Eh? Number 2. Wale makwela wenyewe. Ukimwok tu na mrenga tu hivi, yani umemwok tu na gari hata kama ni ya kuomba, kwela majegi zina nyonji. Unacheki tu nini nipo zimekasirika. Unaona juu anaona manze huyu mbusi amemwok na gari huyu ni form. Kumbe hakuna form iko hapo. Unaona wale ni wale unaweza impress na chochote juu unasema nini. Number 3, kuna wale makula wako na FOMO, fear of missing out. Kweli unasikia manze sijui kuna form wapi, njoo huyo jo. Unasikia sijui manze watu wanaenda mpili ili sijui kwa chachi gani, njoo huyo. Unasikia sijui kuna harusi hapo. Unasikia sijui kuna nini, kuna matanga, kweli ako hapo jo. Oi, hao sasa wako wanataka tu yani tu form tu. Unacheki? Number 4. Ukisikia tu ukitaja tu Naivasha jo. Taja tu Naivasha mtu wangu. Anasema Naivasha kuna earthquake. Oye si twende. Huyo, ai mtu wangu jo. Number 5. Kwela anajua na mapedi karibu wote manze. Utajua aje mapedi na wewe ni kwela manze. Mapedi wote. Hadi pedi mengine wewe chaji unapata na upedi unashangaa. Huyu amejua aje na upedi? Unaona? Huo kwela ako desperate juu ana pesa ya ngwai. Ila ajua na mapedi ndio sasa nyofolewe apigwe ngwai. Wewe unacheki? Ingine ni kwela mwenye tu anakuanga tu njaa all the time. Njaa tu ako, yani ako tu njaa. Akikucheki tu ako njaa. Kwani hakulangi kwao? Tena hao wanapenda yani wakuleta zile ma KFC, yani wako tu njaa hizo vitu. Unashangaa kwani baba yake hajaimpeleka huko. Huyo kwela ako desperate mtu wangu jo. Juu kazi wewe. Ai, haezi ona steak ya kuku mtu wangu jo. Namba 7 mtu wangu ni kwela mwenye ananuka jasho na ameparara mguu. Ukwela amepiga ndirao, amepiga ndirao, ni kama anazangukia morio. Lakini wapi mtu wangu yani? Yani amejianika, yani amejianika ovyo ovyo. Unashangaa kwani ukwela rada? Kama hizi jichunga. Alafu hao makwela ni wale tu ni one time. Tuingie hivi. Namba 8 mtu wangu, kuna wanawale makwela wenyewe. Yani hao tu ni kuwaondoa tu. Ushaishi kwa tiplo tu fulani. Sasa tu umetulia tu hivi mtu wangu, umepigwa na kutu unajua ai. Wacha nitekale kakuela. Akaezi kosa kukuja. Unajua wanga kanafikiria tunakapenda wapi? Wewe uko na kutu unakatafuta. Unatoka desperate mtu wangu jo. Namba 10 ni ule kwela hapana kujisifu ati tu watu wenye wako na paki ndio wanga nini wako idhaa yake. Ati oh, mimi manze wale watu wanga wanatafuta tu wenye wako na pesa imagine. Kwani mimi niko aje? Aki? Aki sijaitafuta hata manze hata broke boy hata hajai niona ma. Hata nikitembea broke boy hajai niona. Kwani mimi niko aje by the way? Kumbe kwela hujui wewe ni kigombozi. Usitake jua. Ingine mwecheche machajinamanyonyois. Pale hivyo Bungoma County kuna katown kanaitwa Cheptais. Kulikuwa na mangata fulani na of course lazima kuwe na disco matanga jo. Maboys wamezitoka mbaya jo. Unajua kwanza wameka zile ngoma zile kama zile za Merimela. Wanasema nini? Lakini ala pia ujue watu wako mangwai. Zimearrest mbaya. Alafu na ujue manze ngwai za Western wewe ngwai za Waluya wewe. Wachana na zile za Isilasi. So ishafika matai maboyo mamoniaje wasitoke wazidi. Ai wakapita katikati ya shamba fulani mtu wangu. Sasa hiyo time kuna kamshosho sijui aliamshwa na makuku ama ni nini, akamwoniaje wacha aende angalie nini acheki rada. Alafu hiyo time shosho akamwoniaje wacha adenki kwa shamba yake, si ndio? Kwani hiyo ni manure fertilizer. Shosho ana denki mtu wangu jo. Mabosi kupita kona si kale hivyo nikanyonywa ni kama kana nyoro jo. Wakaona ni aje waende wanze wakapendue pendue. Usiku walifika, unajua kwanza zimeshika kwanza ujue hivyo. Wamefika pale hivyo wakanyanyua kwa kamshosho wakakatoa marudi. Alafu unajua wale kaeka juu ya hewa, mmoja ameshika mkono huko, mwingine huko, mwingine ameshika mguu, mwingine ameshika mguu. Sasa ni mtu anakuja one by one, unachapa shosho msolombo kizidi. Unararua shosho msolombo kizidi. Unasikia walichapanisha kwa kashosho wakakaacha hapo jo. Ngware, watu wa familia wanashangaa, shosho wako wapi? Wanaenda kwa shamba wanapata shosho wako hapo hivyo chini jo. Ni damu tu ina nini? Inatoka kwa miguu. Ai, wakajua shosho amependuliwa jo. Usikii wameenda stenje, kumbe huyo shosho ni mama ya chifu wa hiyo area mtu wangu. Wewe unasikia chifu amejaa ngori aje? Chifu amejaa ngori sana hiyo area. Nasikia maboys saizi sijui mmoja wanachezea Uganda, sijui wengine wanachezea wapi. Usitake jua. Kwani rada, udem before apate ukedi alikuwa anakaa hivi. After amepata ukedi anakaa hivi. Kwani watu wanashangilia kupata ukedi huku nje? Usitake jua.
Machaji jo, juini ya machaji. Hatuwezi waste next year venye tumewaste hii mwaka msee. Tumekuwa tunafanya so many stupid shit zenye hazija add value kwa maisha yetu. Tumekuwa tunatembea na warazi wahuni wenye kazi yao tu ni kutunyonya tu, kuleta hizo ma bad vibes, ma negative energy. Hatuwezi roll na wasekao tena next year jo. Unaona? Hii story ya TAE imetu waste, imekufanyia nini mtu wangu? Kuna mabasha za ufala kila wikendi. Alafu sasa hao manyonyo mtu wangu, ukupatia manyonyo ido yako jo. Pake umeng'ang'ana unapatia kinyonyo kenye kiwezi kusaidia. Hiyo ujinga next year hakuna kufanyia ufala. Kama hujafanya ufala, fanya tu leo iishe. Unaona? At least hauwezi taka vitu mpya zifanyike kwa maisha yako kama unafanya vitu the same same way. Vitu umekuwa una do. Story ya kunyonga tulishamalizana na hiyo story. Kama wewe bado unaendelea, shauri yako jo. Lazima tukuwe men of substance manze. Next year iko hivi. Ni ile mwaka utakuwa mchoyo mtu wangu, utakuwa stingy na maisha yako. Itakuwa ni wewe tu unajicheki, una value maisha yako manze. Uangalie shughuli nyingine, uangalie sijui ati nani, ni wewe manze. Do yako, shughuli unafanya, alafu tena do hivi. Usiambie mbogi nini form yako. Usijaribu kuambia mbogi form yako. Piga tu kile kiu silent. Wacha watu waone tu results tu. Unaona? Pia ujue hivi, kama uko ready kudate kuela, wachana nao, mjo. Wachana nao wasee. Usitake jua.